Cannot try to fight evil and you are evil yourself. You cannot. And Dante, I want to tell you this for the last time. Good morning, good afternoon, good evening, and good night to those who are experiencing night at this particular time. Actually, nilikuwa ninadhani ya kwamba niwache watu wapige content, waweze kuzungumza, watafute subscribers, but nimeona hii imekuwa ni kana kwamba imekuwa public ridicule yenye sitakubali. I want to call the likes of those people ambao you were made to believe on falsehood about me. So I want to start proving you one by one, step by step. There is a life that I was in when I was trying to advise this young man about what can be possible, kile ambacho kinawezekana. Wacha niongee lugha ya Kiswahili, kile ambacho kinawezekana kwa sababu ya kujipata kuongea tu ovyo ovyo bila evidences. Lakini yeye akachukua sehemu kidogo akaendesha narrative ya kwamba nimesema nitajikidnap. Huwa wanasema kwamba mgala muue, lakini haki mpe. Na unaweza ukachukua watu wa turn against me, which is okay, si mbaya, lakini watu hao unao turn against me, labda kuna mwingine ambaye unamturn against me na maybe I was the destiny helper to that person. So huyu ni mtu unamkosea. So my guys, I want you to listen to that video today. Leo nataka muisikize jinsi ambavyo ilivyo, alafu nyinyi muniambie kwa hiyo video, hiyo sentence ya naweza jikidnap kama iko na meaning ya kwamba nilisema nitajikidnap, hata kama mimi ni mjinga kiasi gani, hata kama wewe fan utakuwa mjinga kiasi gani, hii haiwezi tushinda kuelewa. Umejua, I had kept quiet kwa sababu mimi niliwacha Mungu akaweze kuchukua njia zake, because to me I say everything happens for good for all those who believe in him. Lakini kukuja kurealize ya kwamba kuna wale pia kumbe wanataka kutumia jina za watu wengine kuwaweka chini ndio waonekane ya kwamba wao ndio bora, wao ndio malaika, wao ndio the angels. Sijui, na sitaki kutumia jina malaika, unaweza fikiria nazungumzia mtu. Hapana. Ati wajipendekeze ndio wengine nao waonekane kama gunia, takataka, wezi of which mimi huwa naambia watu ya kwamba kama kuna mtu ambaye anaona nimemuibia, aje na niambie, wewe uliniibia na uliniibia kwa njia hii na hii na hii na hii. I will accept. So because of that public ridicule, Mpaka watu ambao hawanijui, watu ambao hata shilingi yao haijaingia hata kwa simu yangu. Call me names kwa sababu Dante, you make them believe that I am what they think I am. Mimi sio mwerevu vile na pia mimi sio mjinga vile. Na there are things I can speak in public and there are things I cannot. So watu wangu, nataka mkaweze kusikia hii voice. Alafu hata sio voice, ni video naenda kudownload. Na nimedownload hiyo video venye ilikuwa, venye ilianza. Alafu muniambie kwamba hii ilikuwa ni advice ama ilikuwa ni ya kwamba nilisema naenda kujikidnap. Na mark you, when I was speaking these things, this boy sikupanga hata kumzungumzia. This boy ndiye alikuja kwa my life. Huyu kijana anayeitwa Dante alikuja kwa my life na akaanza tena accusations zingine zenye mimi sijui penye zilitokea. Akaanza mara, oh, nilala na bibi ya mtu nikakaa kwa huyo yani hata tumia kile kwamba bibi ya mtu unaweza kaa kwake 2 weeks, kwani bwana yake alienda wapi? Ama bwana yake alikufa? Bila yeye kujua ni ya kwamba mimi ni mtu ambaye huwa ninaenda live almost every day, na kuna watu huwa ninaongea nao almost every day. Na I feel I should not just preach the gospel blindly while some other people are condemning me. Sio ya kwamba wanapenda, wengine wananicondemn kwa sababu wamefanywa wakabelieve ya kwamba I am what they think I am. I'm what they think I am. Because this small boy has nothing on me. Furthermore, before all these things, is the one who came to me for help. Of which hata ukimuuliza vizuri, I did not turn up to do whatever alitaka mimi nikaweze kufanya. Because I was running away from such nonsense. Because I'm a person who knows why I am in this public domain. Truly people are suffering. And right now ndio ninajua. Na anajua vizuri, ameniambia mambo mengi. Alikuwa anapiga all the time. Can we do this? Can we do? Nikamwambia no. I cannot do such things for now. I kept on. Mimi I don't know how to disappoint people, by the way. But nilikuwa na keep on kumpatia hope, blah, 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 blah. Until now, alipata njia ya kupata kutafuta content. Nikamwacha atafute tu content because I know he's a young man. Lakini hii ridicule is too much. So I want us, my people, listen to this nini pole pole. Muisikize pole pole kabisa. Na uniambie hiyo yenye nimesema ilikuwa ni kujikidnap, nimesema nitajikidnap, ama ilikuwa ni advice unapatia kijana mdogo mwenye hana akili, unamuadvise lakini yeye ana interpret vitu zake. Did this guy even do oral literature in school ama fasihi? Alikuwa na interpret hizi vitu aje? How was he even? I think some of us should not even mention the schools walienda. Mtafanya mashule zifungwe ama those universities zikuwe discredited for nothing. Because even some of the vocabularies and the spelling mistakes and the pronunciations that I hear them speak about, you should not even mention the schools you went to. Mtafanya we discredit those schools and those universities. You should not even say ati I have a degree in film, ati videography. Videography imewahi kuwa na film, imewahi kuwa na degree wapi? And videography is just a unit that you can only get in certificate level. But if you do something like mass communication or print media, those are the things unaweza pata degree in mass communication. Hapo ndio videography hizo zitafanywa kama units in all that. Anyway, siko hapa kuongolelea mtu, but hiyo ni just ka idea ambayo mimi ninawapatia. So msiharibu jina ya university hapo, mtafanya zifungwe because we no longer reason. I've kept quiet, lakini hii ridicule ambayo imekuwa kwa public, it is too much. Too much. Yenye siwezi nikahubiri neno la Mungu kwa sababu mtu aliongea kuhusu mimi falsely. It's not fair and I'm not going to allow that. So listen to this video, guys, alafu muniambie. Kuanzia saa hii, I only want you to be concerned with me kama kuna mali nimekuibia. Now, I'm giving you a challenge. I want you to put all the videos zenye unasema kwamba you have when I was sleeping with somebody's wife. Content. You cannot give content with my integrity and my life. Hawezi ukapeana content na jina langu. So Dante, I'm challenging you. If you don't put those videos, me sleeping with somebody's wife tomorrow, you told me you are ready for it. Usionange mtu hivi hivi ati mimi ninaongea hivi hivi, unaona ni kama mimi tu ni mtu wa kawaida. You are now going too far, Dante. Dante, you are going too far. This is now not exposing. This is not exposure now. This one, you're now doing something that you might regret the rest of your life. And if you don't post, by the way, I'm giving you this challenge. Usipoweka hizo videos za bibi ya mtu ambaye nililala na yeye, alafu huyo bwana yake pia uweke hapo ukimuhoji, Dante, you are going to see it rough. You are going to see it rough. You are young, but you don't know me. This tank blesses people and prays for people and heals people. This tank can also curse you. Lemon, how are you? Usiwe kama mama, you just want to yap, you want just to yap. Hii mdomo unaona, hii mdomo ni mbaya. That is why I want to avoid at all cost speaking on people ill. Sitaki. Mimi si mchawi, nianze kuongelelea watu vibaya. Ama juu unaona some of the fans wananipenda zaidi. Deno hapa, Deno family hapa nawambianga she is my wife.
Unaenda kwa Timaya una insist ati kumbe ndio maana there's a time nasikia malaika akisema kwamba kuna mtu tu huwa anaongea. Si uthibitishe kutoka kwangu. This small boy, sasa you are going too far. You are going too far. I wish you could have told me that. Siku hizi mpaka yani mpaka unaweza ingia kwa room uone mtu room imefungwa, tuseme kwani huyu bibi ya mtu nililala naye kwa barabara. Dante, wherever you are, my friend, I think you are now playing with fire. Now let your friends advise you. Hao marafiki ambao wanakupush, expose. Mimi sijakataa. Kama kuna mtu nimenyang'anya, expose. Sitaki kukuharibia maisha. I'm not your age mate by the way. Usione ya kwamba nikawa niko na hii baby face unadhani mimi ni rika yako. We ni mtoto ambaye nimefundisha high school. We ni mtoto ambaye nimefundisha high school. Dante, mimi hautaniletea ushetani wako hapa. Kama kuna pesa yako nimewahi kukunyang'anya ndugu yangu, hiyo ndio uniambie hapa, kwa sababu mulikuwa muna expose watu wananyang'anyana pesa. Come with that nini, uniambie nimekunyang'anya pesa ngapi, but I don't want you to go into my fans inboxes ukiwa threaten. Don't go into my fans inboxes. Ati I have the videos, I have the videos. Which videos? Kwani siku hizi mpaka watu wakilalana wanatoana videos? Ama siku hizi unaingia mpaka penye watu wamefunga mlango wakifanya ngono? I don't know what to do, but I'm that kind of a person that sipendi kumtia mtu katika changamoto za maisha, aanze kusema kwamba ni mimi ndio nilimharibia maisha. Huyo bibi ya mtu ambaye unasema nilala naye, pia yeye pia nilikunyang'anya, ama bwana yake alireport mpaka nikaambia hata mtu ni mjinga. Sijawahi mimi, sijawahi tusi hata mtu mjinga hivi, hata maadui wangu sijawahi, lakini leo umeniudhi yangu yote. I met with you for 10 minutes nikakufanya ujue kila ambacho unaweza jua, alafu unafikiria unanijua. Joking. Ati unanitafuta kwa shule, utanisaka mpaka kwa shule na nitakamatwa huko. Who are you to threaten me? Dante, wacha nikuambie, leo hii naweza nikajikidnap na nipotee na utafutwe na ufungwe na nikuja after 2 years kama ushafungwa prison. Na mimi nimejipoteza because hata kwangu haujui, naweza jipoteza pale kwangu na niambie watu waende wa report, ulisema unaenda kunikidnap, siko. You are joking with life. I'm telling you, mimi I'm telling because I'm open minded na kufungua macho kwa sababu wewe ni mjinga. Hizo vitu unasema naweza jikidnap na nipotee in the mtu nione na nitoke mpaka online, then somebody somewhere I hire them, they go and report that I'm kidnapped and they come for you with all the statements zenye umeandika. Dante, stop being stupid. Expose this thing. Exposing aliwaambia ya kwamba mtumie hekima. Do it with wisdom. Exposing aliwaambia fanyeni hii exposure with wisdom, msifanye tu na kimaramara na tumbo na akili yenye haina kitu. Exposing, take this boy and umtrain kwanza how to fanya expose, ndio arudi hapa afanye hizo ma expose, because bila hiyo naona akifungwa hapa mbele. Aya, sasa mmesikiza hiyo video jinsi ambavyo alinarrate So hiyo ndio message ambayo alitumia one of my fans, na I don't know kile ambacho walikuwa wanavurutana na huyo fan. I don't know kama yeye pia ni baadhi ya wale ambao alikuwa anaomba pesa, I don't know. But fan was very positive. The guy alisema atanitafuta, atanisaka kila mahali na ni kazi yangu atafanya. Na nikamuadvise, ndugu yangu, usiwahi, kwa sababu hii ni kitu inaweza ikakufunga. Juu tayari ushaandika na niko na evidence, umesema utanitafuta. What if kitu kibaya kifanyike? Nani atatafutwa? Si ni wewe? Juu I have the evidence. Na unajaribu kuadvise mtoto kitu kizuri kama hicho, yeye anaichukua advantage, anakata kasehemu, anaenda kukuharibia nao jina, umesema utajikidnap ndio mwekelee. Mimi siwezi nikawekelea mtoto mdogo kama hiyo vitu kama hivyo. And even the reason why I've not even gone to you ama kuchukua some of the issues serious with you ni kwa sababu I know you are still young. Bado unapelekwa na upepo na wave na wave. You don't know what life is all about. You don't know that sometimes pride comes before a fall. And gravity knows no force. Gravity knows no force, neither does it know any weight. It deals with it ruthlessly. Everything has to come down, irrespective of how giant you are. Gravity knows no force. Thank you, my people. I believe you've heard na mmeelewa hiyo video. So from now, I know kila mtu atajua kwamba mimi sikusema kwamba nitajikidnap niwekele Dante. Mimi nilikuwa nina advise Dante mwenyewe asiwahi andika message live kwa mtu akimthreaten. Mtu anaweza fanya kitu kibaya ama kitu kimfanyikie kibaya na yeye ndiye akuwe liable. As simple as that. So thank you, continue subscribing, continue liking. Na kwa wale ambao bado wamebaki hawajapumbazwa akili, watch my videos, view my status, like them. And by the time you're doing that, whenever I go into prayers, remember you're being blessed. Kuliko kusikiza fallacy, uongo zingine zenye haziko na watu wengine ambao hata labda hata hizo likes mnawapatia, they don't do anything about them. With me, I do pray for every person who likes my videos, who subscribe to my channel, and who watches my videos. I do pray to them. Ambapo of late hata ninaona they are very few. So you like my video, wacheni propaganda. Like my video, wacheni propaganda. And God bless you.